Naam, uko unasikiliza matangazo yetu Amka na Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 22 za mwezi wa 11 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Habari: wazalendo wawasha moto mkali dhidi ya M23. Fizi, mapigano mapya kati ya muungano wa Twirwaneho Red Tabara M23 na wazalendo huko maeneo ya Minembwe. Masisi, mahanga ya waka moto vita kati ya M23 na wazalendo. Na mkumbuka operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo kunaziona kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanazidi kurindima mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya jimboni Kivu ya Kusini ndani ya tarafa ya Kabare. Wazalendo wawasha moto mkali kwa M23. Kabare imeweza kuamkia kwenye mtutu wa risasi hiyo tarehe 21 za mwezi huu wa 11 2025 kati ya magaidi wa M23 na vikosi vya wazalendo. Muungano wa wazalendo ambao umeweza kujidhatiti vizuri uliweza kukabiliana vikali na magaidi wa M23, huku wa China walikuwa na kichimba madini kuamua kukimbia na M23 pia kukimbia. Madhara yaliyotokea ni sawasawa na vile anavyosimulia msemaji wa makundi ya muungano wa wazalendo kutoka tarafani Kabare Obserance Bwana Abu Ubakari.
Jambo bwana mtangazaji wa Baraka1 TV. Mtangazaji, nataka kujulisha vis-a-vis na habari za ukweli ambazo zimefanyika leo kunivo ya Mbayu, ambapo wahalifu wa M23 walikuja kushambulia watoto wetu ambao tuliacha pale, lakini kwa kweli walikutana watoto wako imara, walikutana komanda opse wetu wa coalition ya Kabare General Msaada pamoja na Simba za Milimani na General Safa. Kwa kweli waliwachapa kipigo kikubwa sana. Upande wa adui kumepatikana maafa 13 hapo hapo, kwa sababu kabisa walikuja hawakujua kama sisi tumeshapewa taarifa. Vijana wetu wakawatega ambush, waliwatwanga RPG na kuwaumiza vikali. Kwa hiyo sisi tunayo matumaini kuwa katika huu mwezi lazima tukabe maeneo katika ule mji wa Kabare, kwa sababu tunaona wao wanafikiri kama gisi walivyokuwa wakifanya michezo alafu watoto wanawaachia. Kwa leo sisi tumejipanga vilivyo.
Mapambano
Hayo bwana mtangazaji wa Baraka1 TV, Mwangaza TV, mapambano hayo imefanyika leo 11 mwaka wa 2025 katika grupema ya Bugore teritware ya Kabare. Kwa kweli wahalifu walikuja kuzishambulia ngome zetu, isipokuwa kweli walijikuta leo wazalendo wako imara. Unajua, hata kwa jana walijaribu sehemu za Walungu, walichapwa kipigo kikali mpaka hivi wa China ambao walikuwa wameshirikiana nao katika uporaji wa madini, nao kwa leo wametoka wanakimbia, wakawa na maafa mengi za upande wa M23 na wa China ambao walikuwa wameshirikiana nao katika kufanya uchimbaji usiokuwa wa halali wa madini. Kwa hivyo bwana mtangazaji, habari ambazo ziko za ukweli leo, wa China na hao wahalifu wa M23 wamekimbilia katika kijiji Walungu kinachoita Burale. Kwa kweli M23 katika huu mwezi wa 11 haina bahati, kwa sababu sisi kama vile wazalendo, viongozi wa wazalendo Tumeshafanya coalition katika teritware ya Kabare nzima na kuhimiza teritware ya Walungu. Lazima tujigomboe kwa sababu tumejikuta, wana mtangazaji, hii mambo ya CCLF, mambo ya accord cadre, tunajikuta katika haya mambo hamuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kikamsaidia raia wa Kongo, aidha hamuna jambo lolote lile linaweza likawasaidia wazalendo. Kwa sababu gani? Katika accord cadre tumesikia ya kwamba guvernema yetu imesaini kukubali ya kwamba kuko ile 40 famille ambayo ilikimbilia Kongo nani Rwanda na Uganda. Hili ni swala kwa sisi wazalendo ambalo tumeona halina maana na halina nafasi, kwa sababu hatujue zile familia zilitoka katika kijiji gani, zilitoka katika grupema gani, na ndio maana kabisa tunasema lazima M23 tuwaonyesha kwamba sisi Wakongomani tumeshachoka na siasa za wazungu. Kwa sababu gani? Tumesikia katika hii accord cadre gisi wamesema lazima waneutralize maforce locale, na zile maforce locale tunajikuta ni sisi wazalendo, kwa sababu tumesikia wanasema lazima waorganize armee conjointe, na armee conjointe yenye itakuwa na ba Rwande, itakuwa na ba Ugande, itakuwa na ba Sudane, itakuwa na ba Kenye. Hii yote tunajikuta ni mchezo ambayo wazungu wanataka kutucheza katika ile accord cadre. Kwa sababu gani, bwana mtangazaji, tukumbuke hapa ane 2019 wazungu walitucheza mchezo wa kwanza kusema wanaingiza EAC, wakatuonyesha kwamba EAC itakuja kutafuta nani? Itakuja kutafuta ADF NALU province ya Nord Kivu katika teritware ya Rutshuru na Beni. Lakini pindi EAC ilipofika huko Nord Kivu, EAC ilianza kukata mabarabara, kufikisha barabara sehemu ambapo barabara ilipokuwa haifikie, na pahali ya kupiga ADF NALU, EAC iligeuka M23 na njo yenye leo inatusumbua. Hii ni armea ambayo wazungu waliingiza kwa mbinu za kutuonyesha kwamba ni armea africaine ya kuja kuleta usalama Kongo. Na ndio maana bwana mtangazaji, sisi kama vile viongozi wa wazalendo tumejikuta kuwa hii ni mchezo ambayo wazungu wanatafuta kutucheza, kusema waunde armee conjointe, juu wamejikuta kwamba M23 iliingia Bukavu ilikuwa tarehe 16 ya mwezi wa kwanza 2025. Leo tumefika tarehe 21 mwezi wa 11 2025, ni miezi 10 kwa leo, bwana mtangazaji. M23 imeshashindwa kufika Uvira, imeshashindwa kufika Mwenga, imeshashindwa kufika Shabunda, imeshashindwa kufika Kalemie. Sasa wazungu wakaunda mbinu, wakajiuliza ni vipi watafanya ili kuifikisha M23 Kisangani, Kalemie, Lubumbashi hadi Kinshasa. Wanataka kutucheza kusema wafanye armee conjointe kwa sababu wenye Rwanda wafike ile sehemu ambayo walikuwa wameshashindwa kufika kwa njia ya risasi, alafu baada ya miezi kadhaa wajiproklame kuwa M23 inaingia fasi popote pale Kinshasa. Kwa hiyo na ndio maana sisi kama vile wazalendo tumechoka siasa, kwa sababu tumeona kuwa wasomi wa Kongo, wanasiasa wa Kongo hawana lolote lile ambalo wanasaidia raia wa Kongo isipokuwa ni uporaji wa mali ya raia. Basi nashukuru bwana mtangazaji.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko Kabare, tuingie tarafani Fizi ndani ya kitongoji cha Minembwe ambako mapigano makali yazuka upya kati ya muungano wa M23 Twirwaneho Red Tabara dhidi ya Waza Waza. Mapigano makali yalianzishwa hiyo tarehe 21 ya Novemba 2025 kwenye maeneo ya Minembwe ndani ya tarafa ya Fizi jimboni Kivu ya Kusini. Mapigano hayo yakiwahusisha muungano wa M23 Twirwaneho na Red Tabara ambao walitwangana dhidi ya Wazalendo. Mapigano yalianza asubuhi mapema ya hiyo Ijumaa ambako muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 Twirwaneho Red Tabara waliweza kuvunja makubaliano ya CCLF huko Doha na hivyo kuweza kuvamia vikosi vya wazalendo katika kijiji cha Kinyokwe, Timbiangoma pamoja na kwa Sabuni, vyote ambavyo vinapatikana kwenye milima ya nyanja ya juu jimboni Kivu ya Kusini ndani ya kitongoji cha Minembwe, ambako asubuhi hiyo hiyo vita iliweza kuamka na kuwa kubwa sana, wamesema msemaji wa Wazalendo katika hayo maeneo. Kwa upande wa Wazalendo wanaongozwa naye kiongozi Ubilo wa Bilo Zibishambuke Bwana Delfe Kahimbi Ngoma Nzito Fabebe kuzungumza kwamba mambo hayo yalitokea kweli, magaidi wa M23 waliweza kuvamia position zao na hali imebaki kuwa ya sintofahamu, lakini milio ya risasi, silaha nzito nzito na nyepesi iliweza kusikia katika kila maeneo, na uzuri wa bahati ni kwamba wazalendo waliweza kudhibiti hali na hivyo kusababisha magaidi hao kuweza kurudia kule walikotokea. Mapigano mengine pia yalisikika maeneo ya Kaniola huko Walungu, jimboni Kivu ya Kusini pia na Kivu ya Kaskazini, licha ya makubaliano ya CCLF kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na magaidi wa M23. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo wamejidhatiti kwa ajili ya kuzuia kila namna ya mashambulizi inayoanzishwa na magaidi wa M23. Wamemalizia kusema hivyo msemaji wa wazalendo. Kwa upande wa wazalendo, wao wamekataa katu katu CCLF na kuzidi kusisitiza kwamba hilo ni mambo za serikali na M23 kwa upande wao wataendeleza harakati za kutetea taifa kwa kupigana na adui ambaye anaonekana kutokuheshimu makubaliano yanayofanyika huko Doha nchini Qatar. Licha ya ujio wa mfalme wa Qatar ndani ya jiji la Kinshasa na kupokelewa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, upande wa Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini, magaidi wa M23 wameonekana kuanzisha mapigano huku wakiendelea vile vile kuvunja makubaliano ya CCLF. Hii ambayo uko unasikiliza ni Baraka1 TV. Huko unaendelea kusikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mawe, Kashose from Australia, da Feza, da Letesha, da Irene, da Asha, akiwa unasikiliza Baraka1 TV ya Kiss Kandeke ya Simu Bagu Masamali kutoka Czech Republic. Pia matangazo yetu yanafuata kutoka maeneo ya Afrika ya Kusini. Baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Fizi, tuingie tarafani Masisi, jimboni Kivu ya Kaskazini, ndani ya kijiji cha Mahanga ambako Mahanga ya waka moto, mapigano kati ya M23 na Wazalendo. Mapigano mengine yameweza kusikika asubuhi ya hiyo hiyo tarehe 21 ya Novemba 2025 ambako magaidi wa M23 walianzisha pia mashambulizi katika kitongoji cha Mahanga dhidi ya Wazalendo ndani ya utawala wa Hosu Banyungu tarafani Masisi jimboni Kivu ya Kaskazini. Magaidi hao wa M23 ambao walijaribu kusonga mbele kuelekea katika kijiji cha Mahanga wamejaribu kuanzisha mashambulizi mapya katika vijiji mbalimbali vinavyozunguka Mahanga ambako kunapatikana ngome za Wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Silaha nzito nzito na nyepesi zimekuwa zikisikika katika kila maeneo, wanazidi kusema wanaharakati kutoka katika mashirika ya kiraia wa hayo maeneo jimboni Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya Masisi. Vyanzo vinaeleza kwamba magaidi wa M23 wamekuwa wakiongeza wanajeshi pamoja na silaha ndani ya siku mbili na hivyo kufanya kuweza kuanzisha mapigano mapya kwa maeneo yote ambayo yanapatikana pembeni ya kijiji cha Mahanga.
Kwa ajili ya
Mapigano hayo ambayo yalianzishwa magaidi wa M23 kwa uvunjifu wa makubaliano Ya kusitisha mapigano ya CCLF yaliyosainiwa huko Doha nchini Qatar, Mahanga imeendelea kuwa nyuma huku watu wakikimbia makazi yao kutoka ndani ya groupment ya Waloa Yungu na kuelekea maeneo ya Buhimba. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu ambao ulikuwa unasikiza kutoka Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Usikose kulike, kushare pia kusubscribe Baraka1 TV. Hii itakufanya kuwa kwanza kuwa unapata matangazo yetu kila wakati. Bye bye.